Tena huyo. Halo? Ni ndugu yangu. Anaitwa Teddy. Amepata ajali? Ni Kibaha? Yuko kwenye hospitali gani sasa? Mloganzila. Kwa hiyo si bado yuko? Nakuja basi hapo mara moja. Nipo sasa hivi, nakuja sasa hivi.
Jamani, kisanga leo, kisanga umekiona kisanga leo, umekiona kisanga.
Ndio. Dada vipi?
Samahani. Samahani.
Kule napo kijike ameenda mjini bwana amelizia. Kisanga, kisanga, kisanga wa mjini wakapendana. Kisanga, kisanga,
Naima,
Naam.
hakika ni mwanamke mzuri sana.
Asante.
Unavutia. Kila mwanaume atatamani kuwa na wewe katika maisha yake.
Asante baby, mimi nafurahi sana kukutana na wewe, yaani isingekuwa wewe sijui ningekuwa wapi sasa hivi maisha yangu. Yaani
Usijali, usijali mpenzi wangu.
asante kwa hilo. Asante kwa kuwa na mimi.
Na naahidi nitakupenda katika maisha yangu yote.
Nakupenda pia.
Tutoe. Leo mpika nini mke wangu?
Leo nimepika pilau.
Pika pilau. Wow, unajua nakupenda pilau.
Tena.
Ila kabla sijala pilau, nataka.
kisanga, kisanga wa mjini wakapendana. Kisanga, kisanga na wala vijijini nao wakaonana. Kisanga leo, angalieni kisanga leo, leo fuatilieni kisanga leo. Oya jamani, kisanga leo, leo mmekiona kisanga leo.
Wow. Oh, mme wangu. Safi. Samani sijakuona mpenzi wangu.
Mimi nimekuona hapo nikasema huyu yuko mtandaoni anautafuta umbea.
Pole sana.
Vipi huyu mwanao yuko wapi Mainda?
Yuko chumbani kwake.
Hebu naomba nitie.
Haya. Mainda, we Mainda, unaitwa na baba yako. Mwanao bwana, mambo yake.
Baba.
Binti yangu Mainda.
Shikamoo baba.
Marahaba, hujambo?
Jambo za wewe?
Safi tu.
Nimefurahi kukuona.
Mwenyewe pia nimeshukuru sana kwako.
Pole na kazi.
Unajua sikutegemea kama nitakukuta mzima hivi.
Niko vizuri.
Kweli?
Kama hapa naziona zile safari sasa zimerudi tena. Ndio singoche ongee na mama.
Haya.
Kwa maana
Lakini si kidogo tukazungumza vipi?
mimi naenda kumalizia mambo yangu bakuli, yani tunajua kuna mashindano nimejiunga nashiriki upya mashindano ya Miss. Kwa hiyo inabidi nitume picha nimalizie mambo yangu. Kwa hiyo namalizia kule baba.
Kwa hiyo mashindano na mimi baba yako.
Baba.
Okay, basi sawa. Wewe nenda.
Haya, nimefurahi baba.
Na mimi pia nimefurahi.
Karibu.
Asante.
Ona kila penzi mashakani, hakuna kiapo hivi, kwani mkweli nani?
Isma, njoo njoo njoo.
Naam baba.
Njoo kwanza.
Shikamoo baba.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Jambo, shikamoo. Safi, kwema.
Sasa mwanangu, kuna jambo uliniambia kwamba bwana baba, wazazi wangu, kuna jambo nataka nikuelezeni.
Ndio baba.
Sasa hatujafahamu, nimekaa na mama yako hapa, wote tupo. Haya, nituelezee jambo gani ili tujue.
Mimi nashukuru kwa kunipatia hii nafasi, maana nilikwambia kweli muda kama unavyosema, na leo kwa kuwa mpo wote, naomba niwaambie.
Naam.
Unajua bwana baba, wanasemaga kwamba kiserikali na kijamii pia Ukifikia miaka 18 mtoto tayari ameshafanyaje? Ameshakuwa mkubwa na kuendelea.
Ni sahihi.
Na ukiangalia mimi nimeshazidi hiyo miaka. Na kama nimeshazidi hiyo miaka maana yake mimi ni mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimekaa nikaona nawaambia wazazi wangu mniruhusu niende niweze kwenda mjini kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Sababu hapa kijijini changamoto ni nyingi. Na imani nikienda mjini nitafanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba mniruhusu niende mjini.
Mjini?
Ndio mama.
Hapana mwanangu, sitakuruhusu mimi kwenda mjini. Hiyo haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Baba, mama, kama nilivyokuambia huko mjini naenda kutafuta maisha.
Ndio.
Naona. Kwa hiyo ndio maana nikaambia kweli ni mjini, lakini naomba mniruhusu niende mjini mzee wangu.
Unakwenda mjini kufanya nini? Kwa sababu mjini mambo mengi tunaposikia sisi watu wa vijijini huku tunasikia mjini watu wakienda wanapotea, mjini watu wanauawa, mjini watu wanachinjwa. Yaani kuna mambo mengi kabisa tunashindwa hata kuelewa kwamba wewe mjini unafata nini, kwa sababu hapa nyumbani si unaona hapa bwana kuna mashamba mengi eh? Wewe mwanangu, unajua mimi na mashamba mengi, ina maana wewe unataka kwenda mjini, ina maana haya mashamba unataka uniachie mimi peke yangu, ina maana wewe hakutosha.
Lakini watu wengi tofauti, yani usimhukumu mtu kutokana na mtu. Ushaona? Mimi sasa hivi nimekuwa na najielewa na imani nikienda mjini nitafanya vizuri na nitarudi na mafanikio na nitarudi hapa nikiwa nimefanya vizuri. Au mnapenda tuendelee kuishi maisha ambayo tunaishi? Sababu na mimi nitakuwa na familia yangu pia, na kama nitakuwa na familia yangu, familia yangu itanitegemea mimi.
Hapana.
Au mnataka na mimi familia yangu ambayo nitakuja kuishi nayo tuishi kama sisi hapa tunavyokaa na njaa baba? Hakuna siku mwenyewe unajua hapa tunapitisha bila kula, lakini tunaendelea tu kuishi. Na mimi sitaki nipitie familia yangu ipitie maisha haya ambayo tunapitia, sababu na mimi siku moja nitakuwa na familia yangu pia. Ndio maana nahitaji kwenda kutengeneza maisha yangu. Naomba mniruhusu na naomba mnikubalie.
Mama Isma bwana, mimi nilikuwa nakwambia mjini ninavyosikia mimi bwana, tabia za huko si mzuri sana, lakini sasa huyu kijana ameshakuwa, huyu kijana ameshakuwa na huyu mtoto wa kiume, tukunjue nafsi sisi wazazi, huenda Mwenyezi Mungu akamuongoza, tukimwombea dua basi wanaweza kama mambo mazuri.
Ndio.
Kunjua nafsi yako. Mimi bwana, kama baba yako, mimi sina tatizo, niko radhi tu na kuruhusu mwanangu, nenda, lakini uwe makini. Unasemaje mke wangu? Mruhusu mtoto aende mjini. Mama Isma, mruhusu mtoto kunjua nafsi yako
Sawa, nimekubali. Mwache akatafute maisha, kwa sababu kupata kwake yeye ndio kupata kwetu sisi.
Ni sahihi kabisa.
Mwache aende akatafute. Nakupa baraka zote mwanangu, nenda kahangaike na utafanikiwa tu.
Nenda kwa ajili ya wazazi wako. Unaona hali hapa kijijini hapa, tunahangaika na mashamba hapa, kulima kwenyewe kumekuwa shida, hakuna chochote. Kwa hiyo unapoenda huko usije tena ukasahau na mambo ya mjini ukatuacha wazazi wako hapa, hatuna chochote hapa, chenye chakula chenyewe hakieleweki.
Ndio hivyo, siku tunalala na njaa.
Sasa ukaenda huko tunalala na njaa, tunaamka hakuna kitu, mdomo unanuka kabisa, chakula hakuna, tunahangaika. Kwa hiyo jitahidi mwenetu, tuko radhi, wewe nenda, sisi hatuna tatizo lolote.
Ah, tajiri. Na niambie bosi.
Una matunda gani hapa?
Ah, pale tuna matunda matikiti, tuna machungwa, tuna ndizi. Safi kabisa. Na wao matikiti nimechukua jana, yaani ni mazuri mazuri. Yaani hao machungwa ni safi. Niambie bosi wangu.
Maenda, unachukua nini?
Baba, naona angeleta matikiti, ndizi na machungwa.
Sasa hebu mpatie tikiti hapo, ndizi na parachichi.
Ah, okay. Kwa hiyo nichukue tikiti moja zima niwekee nyuma, naondoka nalo na nipande katikati au si ndio hivyo eh?
Weka moja alafu nyingine kata kipande.
Ah, basi sawa.
Maenda. Lakini ni matunda mazuri.
Ya, matunda mazuri.
Tajiri, nivumilie bwana nakukatakatia hapa eh. Sawa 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 sawa. Ndio bwana, tunanaliaga mapema, sema leo tumechelewa. Huwa nakatakata, sema wengine wanakwambia wanataka yawe fresh.
Ah, bosi wangu. Ah, ndo ya kula hayo. Ah, hapo hayo. Na msema na ndizi eh?
Ndizi.
Ah, okay.
Ah, usijali. Usijali. Mama yako anapenda sana.
Ah, bwana mimi mfuko bwana, kwa kuwa mpo na gari nyinyi, matajiri bwana nyinyi, ukiliweka tu hapo inafaa.
Kiasi gani inakuwa?
Hapo bosi wangu hilo tikiti unapoliona hilo moja 5,000 na hiyo kipande nilowakatia hicho ni buku 2.
7.
Watu kama nyinyi kwa vitu vidogo bwana. Unaendesha gari.
Asante bwana.
Hewa imekuwa si nzuri, ukame umezidi. Yaani ukiangalia mashamba ya watu mengi hamna chochote. Unaambiwa watu wamelima wamepata hasara. Yaani ukame umekuwa mkubwa sana. Unajua wakati nimepita pale njia hiyo wakati naenda banda la video hapo kwa mzee nani hapo, mzee Rashidi yule pale.
Ndio.
Ah, nimekutana naye na ananiambia baba Isma, vipi bwana hali ya hewa hii yinzu nayo? Nikamwambia bwana ukame umezidi, hamna chochote cha maana.
Nini? Ah, mimi nimemiss sana mwanangu hizi.
Oh bwana bwana bwana.
Mm.
Ni sahihi.
Mm.
Wewe ni mzazi na mimi ni mzazi, lazima umkumbuke mwanao. Hata mimi kusema ukweli, jembe langu lile huwa na mara nyingi nikikaa naye, yani namkumbuka sana.
Ndio. Mm.
Kipindi wakati ninaye hapa mimi mwenyewe najivunia, maana ndo mtoto wangu wa pekee, sina mtoto mwingine.
Eh,
Lazima nimpende mwanangu, na mwanangu kwanza ana akili timamu, yupo vizuri, nipo radhi na yeye, nimemkumbuka haswa, na wewe tena umenikumbusha haswa.
ndio. Ndio.
Sidhani huko hatujapata taarifa.
Ni kweli.
Amefika salama au vipi?
Manake kimya kimezidi sana.
Kimya kimezidi sana.
Mm. Sasa sijui atarudi lini.
Hapana, lakini vile vile atakuwa amefika salama. Kama kungekuwa na utofauti wote tungepata lakini mimi bwana nina kikao, hata hii miogo sitoweza kumaliza na wazee wenzangu hapa.
Mm. Mm. Ndio. Hata mimi pia nina kikao na akina mama wenzangu.
Ah, hivi kile kikao chenu ni leo?
Eh, ndio leo. Na mimi nataka niondoke, naendelea kwanza kula kula mihogo hapa, alafu baadaye nitaondoka.
Ah, ah. Ah, basi haina tatizo, wewe nenda, baadaye utakaporudi tutalizungumzia hili la mtoto ili tujue mazingira yake na nini.
Haya.
Haya, asante sana mke wangu.
Esther rafiki yangu, nimechoka chuo mwenzio, nimechoka chuo.
Umechoka chuo?
Jamani, kisanga leo,